Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena leo tumekutana tukiwa tunakuelezea au tukikuhadithia miongoni mwa watu wema ambao waliotangulia, miongoni mwao ambao ni Waislamu na walioweza kuutumikia Uislamu vizuri au kuutangaza vizuri kutokana na vipawa au elimu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia. Jina langu ni Isa Nguchuki na nitakuwa nina wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa simulizi ya bwana huyu. Bwana ambaye leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaenda kumzungumzia, ambaye jina lake anaenda kwa almaarufu Az-Zahrawi, Abul Qasim Khalaf ibn Abdul Abbas Az-Zahrawi Al-Ansar, maarufu kama Az-Zahrawi. Kwa lugha ya Kilatini anaitwa kama ALBUCASIS, kutoka katika lugha ya Kiarabu ambayo ni Abul Qasim. Alikuwa daktari Mwarabu, daktari mpasuaji na mwanakemia. Anachukuliwa kuwa daktari mkuu wa upasuaji wa zama za kati. Amejulikana kama baba wa upasuaji wa kisasa. Kabla sijaendelea, ninataka watu mtofautishe majina. Tunayemzungumzia hapa anaitwa Az-Zahrawi na sio Ayman Muhammad Rabi'i Az-Zawahiri. Az-Zahrawi na Az-Zawahiri ni majina mawili tofauti. Rabi'i Az-Zawahiri yeye alizaliwa Juni tarehe 19 mwaka 1951 na inasemekana alifariki tarehe 31 Julai mwaka 2022, na ambaye inadaiwa alikuwa gaidi, mwanaitikadi kali sana, lakini pia ni daktari mzaliwa wa Misri ambaye alihudumu kama amiri wa pili wa kundi la kigaidi la Al-Qaida kuanzia Juni 16 mwaka 2011 hadi kifo chake, na inasemekana alihusika pia katika shambulio la Septemba 11.
Taliban has called the killing a violation of international principles. But al-Zawahiri's presence in Kabul has cast doubt on the Taliban's promise its country would not be a haven for terrorists. Nomia Iqbal, BBC News, Washington.
Hayo ni mambo ya kisiasa. Mpaka hapo nadhani, lakini nimeshawaweka wazi kabisa na nimeshawaelewesha kuwa huyo siye tunayemzungumzia hapa, ila tunayemzungumzia anaitwa Az-Zahrawi. Az-Zahrawi kazi yake kubwa kabisa imetafsiriwa au imeelezewa katika kitabu ambacho kinaitwa kitabu At-Tasfir, Encyclopedia ya juzuu 30 ya mazoezi ya matibabu. Sura ya upasuaji ya kazi hii baadaye ilitafsiriwa katika lugha ya Kilatini na kupata umaarufu na kuwa kitabu cha kawaida cha kiada huko Uropa kwa miaka 500 iliyofuata. Michango ya utangulizi wa Az-Zahrawi katika uwanja wa taratibu na zana za upasuaji ilikuwa na athari kubwa sana katika mashariki ya magharibi hadi katika kipindi cha kisasa, ambapo baadhi ya uvumbuzi wake bado unatumika katika dawa hadi hii leo. Alianzisha matumizi ya utumbo wa paka kwa kushona kwa ndani, ambao kwa lugha ya Kimombo huitwa catgut. Ni aina ya kamba ambayo hutayarishwa kutokana na nyuzi asilia zinazopatikana kwenye kuta za matumbo ya wanyama. Watengenezaji wa nyuzi hizo kwa kawaida hutumia utumbo wa kondoo au wa mbuzi, lakini mara kwa mara hutumia matumbo ya ng'ombe, farasi, nyumbu au punda. Licha ya jina la nyuzi hizo kuitwa paka, haijatengenezwa kutokana na utumbo wa paka. Lakini pia Az-Zahrawi, vyombo vyake vya upasuaji bado vinatumika hadi hii leo kutibia watu, vyombo ambavyo Az-Zahrawi alivifahamu na aliweza kuvijua na akaweza kuvivumbua kipindi wakati bado yuko hai. Huo uzi ambao unatumika kushonea ngozi ya mtu anapokuwa amekatika au anapokuwa amepasuka, katika miaka ya 1400 ilitumikia sana kutengenezea ala za muziki kama vile gitaa, zeze na ala zingine nyingi tu. Lakini pia nyuzi hizo hutumika kutengenezea vifaa vya michezo kadhaa katika karne hizi. Pia uzi huo ulitumika kuning'inizia saa za kizamani, kwa kimombo au kwa lugha ya Kiingereza zinaitwa grand watches. Az-Zahrawi alikuwa daktari wa kwanza kutambua asili ya urithi wa hemofilia. Hemofilia ni ugonjwa wa kurithi ambao mwili wa mtu huwa hauwezi kuziba makovu sehemu iliyojeruhiwa.
Hivyo kufanya damu iendelee kutoka kwa wingi. Kinachotokea kwa mtu asiyekuwa na hemofilia anapopata kidonda huwa inakuja layer inayoitwa collagen, alafu layer hiyo inayoitwa collagen huita particles nyingine zinazoitwa platelets, alafu hizo plates huziba sehemu hiyo na kufata au na kusababisha tusiweze kupoteza damu nyingi. Kisha baadaye hufuatiwa na protein inayoitwa fibrinogen. Kama nimekosea basi kiuhalisia mimi sio daktari. Lakini baada ya hapo huja na kuweka uzio huo kwa ugumu zaidi. Sasa mtu mwenye hemofilia hana huo utaratibu katika mwili wake. Nadhani leo nikimaliza hapa nitaenda kufungua kliniki na mimi niwe daktari wa mchongo. Az-Zahrawi pia aligundua na kuelezea mimba ya tumbo inavyokuwa, aina ndogo ya mimba ya ectopic ambayo hujitunga nje ya mfuko wa uzazi, ambayo katika zama hizo ulikuwa ni ugonjwa mbaya sana. Hilo pia sitalifafanua sana, nitamwachia Abdul Qawiyu Binego kwenye kipindi cha daktari wako. Lakini pia Az-Zahrawi alikuwa wa kwanza kugundua sababu ya kupooza kwa mwili au sehemu ya mwili. Pia alitengeneza vifaa vya upasuaji kwa sehemu ya Kaisaria na upasuaji wa mtoto wa jicho. Az-Zahrawi alizaliwa katika mji wa Azhara, kilomita 8 kaskazini magharibi mwa Cordoba, Andalusia. Tarehe yake ya kuzaliwa haijajulikana kwa uhakika. Hata hivyo, wasomi wa historia wanakubaliana kwamba ilikuwa ni baada ya mwaka 936, mwaka ambapo mji wake wa kuzaliwa wa Azhara ulianzishwa. Nisba yake au jina la sifa ni Al-Ansari. Huenda alitoka katika kabila la mji wa Madina la Ansar. Nadhani Waislamu wengi tukisema Al-Ansar tunamaanisha Waislamu ambao waliowapokea Waislamu wenzao kutoka Makka. Wao waliitwa Ansar kwa sababu walikuwa wanawanusuru kutokana na kwamba walikuwa wanauliwa kutokana na dini yao, au kwa maana nyingine tunaweza tukawaita Ansarun Nabii, waliomnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo huyu Az-Zahrawi ananasibishwa na Ansari, kabila ambalo lipo huko katika mji wa Madina katika nchi ya Saudi Arabia. Aliishi zaidi maisha yake huko Cordoba. Pia ni pale aliposomea kufundisha na kufanya mazoezi ya utabibu na upasuaji hadi muda mfupi kabla ya kifo chake mnamo mwaka wa 1013, miaka miwili baada ya kufukuzwa kwa Azhara. Maelezo machache yamesalia kuhusu maisha yake. Kando na kazi yake iliyochapishwa kutokana na uharibifu wa El Zahra wakati wa migogoro ya Castilian Andalusian baadaye, jina lake linaonekana kwa mara ya kwanza katika maandishi ya Abu Muhammad ibn Hazm mwaka 993 mpaka mwaka 1064, ambaye alimuorodhesha miongoni mwa matabibu wakubwa wa Hispania wa Moorish. Lakini tuna wasifu wake wa kwanza wa kina wa Az-Zahrawi kutoka kwa Ajadhwat al-Muqtabis wa Al-Humaid juu ya Wasabato wa Andalusi uliokamilika miongo sita baada ya kifo cha Az-Zahrawi. Az-Zahrawi alikuwa daktari wa mahakama ya Khalifa wa Andalusi Al-Hakam wa pili. Alikuwa rika la wanakemia wa Andalusi kama vile Ibn al-Wafid, Al-Majarti na Octavius. Alijitolea maisha yake yote na fikra katika maendeleo ya dawa kwa ujumla na upasuaji haswa. Az-Zahrawi alibobea katika kuponya magonjwa kwa njia ya cauterization. Nikisema cauterization huenda nikawa nimekosea. Nikikosea wala si dhambi kwa sababu mimi sio daktari. Lakini nitaweza kufafanua maana ya cauterization. Ni mazoezi ya kimatibabu au mbinu ya kuchoma sehemu ya mwili ili kuondoa au kufunga sehemu yake. Huharibu baadhi ya tishu kwa kujaribu kupunguza damu na uharibifu, kuondoa ukuaji usiohitajika au kupunguza madhara mengine ya kiafya yanayoweza kutokea kama vile maambukizo wakati antibiotics haipatikani. Hapo nadhani nitakuwa nimewaelewesha vizuri kabisa. Lakini pia Az-Zahrawi alivumbua vifaa kadhaa vilivyotumika wakati wa upasuaji kwa madhumuni kama vile ukaguzi wa ndani wa urethra na pia kukagua, pakua na kutoa nyama ngeni Kwenye koo, sikio na viungo vingine vya mwili. Pia alikuwa wa kwanza kutengeneza kanulai mbalimbali na wa kwanza kutibu wati kwa bomba la chuma na chuma cha caustic kama chombo cha kuchosha. Kanulai ni mirija inayoweza kuingizwa mwilini, mara nyingi kwa ajili ya kutoa au kuondolewa kwa maji au damu au kukusanya sampuli fulani. Wakati Az-Zahrawi hakuwahi kufanya upasuaji wa tracheotomy, nilipofika katika hili neno nilipata kazi kweli kweli kulisema. Lakini kama nilivyosema awali, mimi si daktari bali ni msimulizi wako Isa Nguchuki, ambaye nitakuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Lakini nitajaribu kukufafanulia kidogo nini maana tracheotomy. Ni utaratibu wa upasuaji ambao unajumuisha kufanya chale, yani kukata kwenye sehemu ya mbele ya shingo na kufungua njia ya hewa ya moja kwa moja kupitia chale kwenye trachea, yani bomba la upepo. Hiyo ndiyo maana ya tracheotomy. Aliwahi kumtibu kijakazi mmoja ambaye alijikata koo katika jaribio la kujiua. Az-Zahrawi alishona kidonda na msichana akapona, na hivyo kuthibitisha kwamba chale kwenye larynx inaweza kupona. Katika kueleza historia ya kesi hii muhimu, Az-Zahrawi aliandika katika kitabu chake cha At-Tasfir. Aliandika akisema hivi: mjakazi mmoja alikamata kisu na kukizika kwenye koo lake na kukata sehemu ya trachea, na niliitwa kuhudhuria kwake. Nilimkuta akihema kama dhabihu iliyokatwa koo. Kwa hiyo niliweka jeraha wazi na nikakuta kwamba ni damu kidogo tu imetoka humo, na nilijihakikishia kwamba hakuna mishipa ya damu wala mishipa ya shingo uliokuwa umekatwa, bali hewa ilipita kwenye jeraha. Kwa hiyo nilichoma kidonda kwa haraka na kutibu hadi kupona. Kuna madhara yoyote yaliyofanywa kwa kijakazi huyo kijakazi ambaye alikuwa ni msichana, isipokuwa kwa sauti ya kelele tu ambayo haikuwa ya kupita kiasi. Na baada ya siku kadhaa alirejeshwa katika hali bora zaidi ya afya. Kwa hiyo tunaweza kusema kuwa laryngotomy siyo hatari. Az-Zahrawi alianzisha upasuaji wa neva na uchunguzi wa neva. Anajulikana kuwa amefanya matibabu ya upasuaji na majeraha au upasuaji wa majeraha ya kichwa, fractures ya fuvu, majeraha ya mgongo, hydrocephalus, fusion subdural na maumivu ya kichwa. Maelezo ya kwanza ya kliniki ya utaratibu wa upasuaji ya hydrocephalus yalitolewa na Az-Zahrawi, ambaye anaelezea wazi uhamasishaji wa maji ya juu ya kichwa kwa watoto wenye hydrosefali. Encyclopedia ya matibabu ya Az-Zahrawi yenye juzuu 30, kitabu cha At-Tasfir iliyokamilishwa katika mwaka wa 1000, ilishughulikia mada mbalimbali za matibabu ikiwa ni pamoja na upasuaji, dawa, tiba ya mifupa, ophthalmology, pharmacology, lishe, daktari wa meno, uzazi na patholojia. Juzuu ya kwanza katika encyclopedia inahusika na kanuni za jumla za dawa, ya pili ugonjwa wa ugonjwa, wakati nyingine zikijadili mada kuhusu pharmacology na madawa ya kulevya. Hati ya mwisho na iliyoadhimishwa zaidi ni kuhusu upasuaji. Zahrawi alisema kwamba alichagua kuzungumzia upasuaji katika juzuu ya mwisho kwa sababu upasuaji ni aina ya juu zaidi ya dawa na ni lazima mtu asiufanyie kazi mpaka atakapofahamu vizuri matawi mengine yote ya dawa. Kazi hiyo ilikuwa na data ambayo ilikuwa imekusanywa wakati wa taaluma iliyochukua karibu miaka 50 ya mafunzo. Ndani yake pia aliandika juu ya umuhimu wa uhusiano mzuri wa daktari na mgonjwa, na aliandika kwa upendo juu ya wanafunzi wake ambao aliwaita watoto wangu. Pia alisisitiza umuhimu wa kuwatibu wagonjwa bila kujali hali zao za kijamii. Alihimiza uchunguzi karibu wa kesi za kibinafsi ili kufanya utambuzi sahihi zaidi na matibabu bora zaidi. Tathmini ya kisasa ya hati ya kitabu cha At-Tasfir imefichua juu ya maelezo ya mapema ya baadhi ya taratibu za matibabu ambazo zilihusishwa na madaktari wa baadaye. Kwa mfano, kitabu cha At-Tasfir cha Az-Zahrawi kilielezea njia zote mbili ambazo baadaye zingejulikana kama mbinu ya Kocher ya kutibu bega lililoteguka na nafasi ya Walcher katika uzazi.
Zaidi ya hayo, kitabu cha At-Tasfir kilielezea jinsi ya kuunganisha mishipa ya damu karibu miaka 600 kabla ya Ambrose Pare, na kilikuwa kitabu cha kwanza kilichorekodiwa kuelezea asili ya urithi wa hemofilia. Ilikuwa pia kitabu cha kwanza kuelezea utaratibu wa upasuaji wa kuunganisha ateri ya muda kwa kipanda uso. Pia karibu miaka 600 kabla ya Pare kurekodi kwamba alikuwa ameunganisha ateri ya muda kwa maumivu ya kichwa ambayo inafanana na maelezo ya sasa. Kwa hiyo Az-Zahrawi alikuwa wa kwanza kuelezea utaratibu wa upasuaji wa kipanda uso ambao baadhi ya madaktari katika karne hii ya 21 wanaitwa madaktari bingwa. Mfano Daktari Elliot Shevel, bingwa daktari mpasuaji wa Afrika Kusini, ambaye mpaka leo hii anatesa kutokana na nadharia ya Az-Zahrawi.
We've written papers jointly, etc. So we're of the same mind. But to have someone of this standing to come here is wonderful. And the most important thing is, somebody working at the tip of Africa on their own, that has not got that much credibility in the world.
Yeah. Yeah.
But if this study can be set up in the Netherlands and done properly according to scientific rigors, etc., it will go a long way to getting all this accepted throughout the world.
Yeah. Yeah.
Lakini uvumbuzi aliufanya Muislamu, alafu watoto wa Kiislamu jioni wapotandika wanavuta bangi. Hivi Allah atawasalimisha kweli? Mnatakiwa kutumikia Uislamu wenu kwa hali na mali. Fanyeni vitu ambavyo vitakuja baadaye visaidie Uislamu wenu. Fanyeni mambo yatakayonufaisha vizazi na vizazi vyenu. Bangi ni zao linalotumika kwa baadhi ya nchi kama mchanganyiko wa dawa. Sasa wewe dawa unaivuta, ndugu yangu. Sasa ukiona beseni limegeuka kuwa swimming pool, utamlaumu nani? Katika kitabu chake Az-Zahrawi alichora michoro ya kila chombo kinachotumika katika taratibu tofauti ili kufafanua jinsi ya kutekeleza hatua za kila matibabu. Nakala kamili ina vitabu vitatu vilivyokusudiwa kwa wanafunzi wa matibabu wanaotazamia kupata maarifa zaidi ndani ya uwanja wa upasuaji kuhusu taratibu na zana muhimu. Kitabu hicho kilitafsiriwa katika karne ya 12 na Gerard wa Cremona. Hivi karibuni kilipata umaarufu huko Uropa na ikawa maandishi yanayotumika katika vyuo vikuu vyote vya matibabu kama vile vya Salerno na Montipò. Ilibakia kuwa chanzo kikuu cha upasuaji barani Ulaya kwa miaka 500 iliyofuata. Na kama mwanahistoria wa matabibu Arturo Castiglione alisema, risala ya Az-Zahrawi katika upasuaji ilikuwa na mamlaka sawa na ilivyokuwa kanon ya Avicenna katika dawa. Az-Zahrawi anadai kwamba elimu yake inatokana na usomaji makini wa maandiko ya kitabibu yaliyotangulia pamoja na tajriba yake mwenyewe. Yeye mwenyewe aliwahi kusema, ujuzi wowote nilionao nimeupata kwa usomaji wangu wa muda mrefu wa vitabu vya watu wa kale na kiu yangu ya kuwaelewa mpaka nikatoa elimu yangu kutoka kwao. Kisha katika maisha yangu yote nimefuata uzoefu na mazoezi. Mwanzoni mwa kitabu chake cha At-Tasfir, Az-Zahrawi anaeleza kuwa sababu ya kuandika risala hii ni kiwango cha upasuaji wa kutoendelea kilichofikia katika ulimwengu wa Kiislamu na hadhi ya chini iliyokuwa nayo matibabu wakati huo. Az-Zahrawi alihusisha kushusha huko na ukosefu wa elimu na anatomia na kutoelewa fiziolojia ya mwanadamu. Az-Zahrawi katika kitabu chake cha At-Tasfir alizingatia umuhimu wa anatomi na aliandika, kabla ya kufanya upasuaji mtu anapaswa kupata ujuzi wa anatomia na kazi ya viungo ili apate kuelewa sura, uhusiano na mipaka. Anapaswa kufahamu vizuri mishipa ya mishipa. Ikiwa mtu hataelewa anatomia na fiziolojia moja tu, anaweza kufanya kosa ambalo litasababisha kifo cha mgonjwa. Katika mfumo wa mkojo, Az-Zahrawi aliandika kuhusu kutoa mawe kutoka kwenye kibofu, aina ya awali ya lithotrite ambayo aliita michab. Aliweza kuponda jiwe ndani ya kibofu cha mkojo bila kuhitaji chale na upasuaji. Mbinu yake ilikuwa muhimu kwa ukuzaji wa lithotomy.
Katika matibabu ya meno na periodontic, ugonjwa wa fizi ya meno, Az-Zahrawi alikuwa na mchango muhimu zaidi kati ya matabibu wote wa Kiislamu, na kitabu chake kilikuwa na vielelezo vya mwanzo kabisa vya zana za meno. Alijulikana kutumia waya wa dhahabu na fedha kuunganisha meno yaliyolegea, na ametajwa kuwa wa kwanza kutumia upanzi upya katika historia ya matibabu ya meno. Az-Zahrawi alianzisha zaidi ya vifaa 200 vya upasuaji ambavyo ni pamoja na aina tofauti za scalpels, retractors, curettes, pincers, specula. Ushawishi mkuu wa ALBUCASIS juu ya mfumo wa matibabu wa Ulaya ulikuwa kwamba ufahamu wake na njia ya uwasilishaji iliamsha fasihi ya Kiarabu kati ya wanazuoni wa Magharibi. Mbinu ya ALBUCASIS au mbinu za ALBUCASIS zilipita zile za Galen na kudumisha nafasi kubwa katika Ulaya ya matibabu kwa muda wa miaka 500 iliyofuata, yaani muda mrefu baada ya kupita manufaa yake. Upasuaji wa ALBUCASIS ulipandikizwa kwa nguvu huko Uropa baada ya wakati wa Guy de Caylus mwaka 1368. Katika karne ya 14, daktari mpasuaji Mfaransa Guy de Caylus alinukuu at-tasfir zaidi ya mara 200. Pietro Algalata aliyefariki mwaka 1453 alimueleza Az-Zahrawi kama bila shaka ni mkuu wa madaktari wote wa upasuaji. Ushawishi wa Az-Zahrawi uliendelea kwa angalau karne 5 zilizofuata hadi kufikia Renaissance, akithibitishwa na rejeleo la mara kwa mara la at-Tasfir. Daktari mpasuaji Mfaransa Jacques de la Champs mwaka 1513 mpaka mwaka 1588. Mtaa wa Cordoba alikoishi ALBUCASIS au Abul Qasim Az-Zahrawi unaitwa kwa heshima yake kama Kale ALBUCASIS. Katika mtaa huu aliishi katika nyumba namba 6 ambayo imehifadhiwa hadi hii leo na bodi ya watalii wa Uhispania, na bamba la shaba lililotolewa Januari mwaka 1977 ambalo linasema hii ndiyo nyumba ambayo Az-Zahrawi aliishi hapa. Huyo ndiyo Abul Qasim Az-Zahrawi au ALBUCASIS, Muislamu aliyekuwa daktari mpasuaji bingwa wa kwanza. Allah amlipe kila la kheri kwa ujuzi huo ambao mpaka hii leo unanufaisha umma wote, haswa umma wa Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yenu katika iman, Isa Nguchuke.